Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa bado tunaendelea kufundishana mambo mbalimbali na kuelimishana vitu mbalimbali katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nimekuja na hadithi ajiba sana. Hadithi hii isikilize kwa makini sana na utaielewa vizuri sana. Hadithi inasema, qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man akhadha min ma'il matar, mtu yoyote atakayechukua maji ya mvua kisha maji yale waqaraa alaihi fatihatal kitab 70 marra, maji yale ukayasomea suratul Fatiha mara 70, maji ya mvua. Wa ayatul kursiyu 70 marra, na kisha ukayasomea ayatul kursiyu mara 70. Wa qul huwallahu ahad 70 marra, na maji yale ya mvua ukayasomea qul huwallahu ahad mara 70. Wal muawwadhataini 70 marra, na kisha maji yale ukayasomea mawaidha mbili, qul a'udhu birabbil falaq mara 70 na qul a'udhu birabbin nas mara 70. Mtume anasema maji ya mvua ukiyachukua, na tena maji mazuri uyapate yale ambayo yanatoka juu moja kwa moja. Ukichukua maji ya mvua kisha ukayasomea alhamdu mara 70, ayatul kursiyu mara 70, qul huwallahu ahad mara 70, qul a'udhu birabbil falaq mara 70 na qul a'udhu birabbin nas mara 70. Haya yote ukiyasomea maji sura hizo, Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa na nafsi ambayo iko mikononi mwake. Mtume anasema anna Jibril alayhi salatu wassalam, hakika malaika Jibril jaani, alinijia mimi Muhammad, wa akhbarani, kisha akanipa habari Jibril akasema, annahu, hakika mtu man yashraba min hadha almai sab'ati ayaman mutawaliyat, mtu yoyote atakayekunywa maji haya kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana, ukinywa maji haya basi fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yadfa'u anhu kulla da'in fi jasadihi, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuondoshea maradhi yake yote yaliyokuwepo katika mwili wake. Ukinywa maji haya kwa muda wa siku 7, kama kuna hasadi, kama kuna kijicho, kama kuna sihiri, kama maradhi yako ya muda mrefu hayajapoa katika mwili wako, ukisoma hizi sura kuyasomea maji ya mvua kisha ukanywa kwa muda wa siku 7 mfululizo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea maradhi yako yote yaliyokuwepo katika mwili. Lakini sio hilo tu, wayuafihi anhu, na Allah atampa afya baada ya kumponesha maradhi yake. Wayakhruju min uruqihi, na Allah katika mishipa yako atatoa. Walahmihi, na nyama zako Allah atatoa. Wa adhmihi, na kwenye mifupa yako Allah atatoa maradhi. Wa jamii adhaihi, na viungo vyako vyote katika mwili wako Allah atatoa maradhi yote. Kwenye mishipa Allah atatoa maradhi, kwenye nyama zako Allah atatoa maradhi, kwenye mifupa yako Allah atatoa maradhi yote. Utakapokuwa unasoma maji, utakapokuwa unayasomea maji sura hizi ambazo nimekutajia mara 70, zile za mwanzo mara 7 7, hii hapa mara 70, lakini zimeongezeka sura nyingine hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Maradhi yako yote, husda, chuki zote katika mwili wako zinatoka utakapokuwa unafanya kwa huu utaratibu. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hichi hapa kiitwa Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrari. Kakitafute hichi kitabu utakipata inshallah. Haya yote mimi natoa humu. Tumombe Allah ajalie khair inshallah. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika part nyingine. Wassalamu.